Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Tuweke utata na ushabiki maandazi pembeni. Bwana, ukweli ni kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye kila mmoja angetamani leo hii kuwa moja ya mwanamke wa ndoto zake, kama ilivyo kwa mashabiki wengi zaidi wa Diamond Platnumz ambavyo wamekuwa wakipigia chapuo mwanamama huyo kuweza kurudiana na Zari the Boss Lady. Lakini mimi naweza nikasema kiukweli Zari ni mwanamke wa viwango ambavyo kila mmoja angetamani kwa sababu mbili au tatu nitakupa. Zari ni mwanamke anayejitambua na anayetambua nini anakifanya. Haishi kwa kusikiliza nani amesema nini au watu wanazungumza nini. Basi yeye pasi anapoona kwamba hiki kitu kinamfaa kufanya, basi hufanya mara moja na kuona ni kwa namna gani anaweza kuona mambo yake yanaenda. Lakini cha pili naweza nikasema Zari the Boss Lady ni mwanamke mpambanaji na ambaye anajituma zaidi katika swala zima la utafutaji. Kwa hivyo mimi kwenye swala hilo kila mmoja anaweza akawa anatambua kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke ambaye anafanya vyema kabisa katika shughuli zake za kiuchumi, na tunatambua kabisa kwamba Zari ni mmoja wa wanawake ambao wanamiliki colleges ambayo ipo nchini Afrika ya Kusini, na mimi naweza nikasema ni moja ya maendeleo makubwa kabisa, na tunavyozungumzia leo hii wanawake ambao ni wapambanaji na watafutaji na wenye ushawishi mkubwa barani Afrika, basi huwezi kuacha kumtaja bidada Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda, lakini aliyehamishia makazi yake nchini Afrika ya Kusini. Lakini cha tatu naweza nikasema kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke ambaye anachangamkia fursa. Wanakwambia unapoona fursa basi unapaswa kuitazama kwa jicho la pekee na kuona kabisa moja kwa moja kwamba kama ni opportunity hivi ni ndicho kitu ambacho changamoto yoyote ile inayotokea basi Zari amechukulia kama kwake yeye ni mtaji ambao unaweza ukamuingizia faida kubwa zaidi. Mimi naweza nikasema leo hii Zari the Boss Lady amekuwa akipata uambasada na kufanya kazi na makampuni na mashirika mbalimbali kutokana na ushawishi wake mkubwa katika mitandao ya kijamii. Je, ni kwa nini Zari imekuwa yeye? Na tuliona kabisa moja kwa moja alipokuwa nchini Tanzania na mahusiano na nguli wa Bongo Flava nchini Diamond Platnumz Abdul Nasibu, alikuwa akipata deals nyingi zaidi mpaka ikafika wakati wa Tanzania wengi wakakasirishwa na kile kitendo na kusema kwamba kwa nini hapa hapa nchini tunao Watanzania ambao wana uwezo wa kufanya hicho kitu, lakini kwa nini iwe Zari the Boss Lady? Na mimi naweza nikasema kwamba moja ya vitu ambavyo Zari amekipata au bahati ameipata ni kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Watu ambacho kitu hawakijui ni kwamba pale ambapo unaingia katika akaunti ya Instagram kwa mfano ya Zari the Boss Lady na ukaona amepost kitu, moja kwa moja utapanic au utashock au utaanza kutokana na interest zako tu utaanza kushusha maneno ambayo hayana busara au nini. Kwa hivyo vile tu unavyofanya basi ndivyo ambavyo wewe unaonekana moja kwa moja unakuza ukubwa wa akaunti yake, na ndivyo anavyozidi kuwa popular siku zote. Na moja ya vitu ambavyo vinakuwa vinamuongezea yeye ni kwamba anakuwa anatembelewa na watu wengi zaidi katika mitandao yake ya kijamii, nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na Snapchat moja kwa moja. Kwa hivyo Zari the Boss Lady amekuwa akichukulia kama hiyo ni moja ya fursa kwake kubwa zaidi, na ndio maana siku zote amekuwa haachi kuposti vile vitu ambavyo amekuwa akiviposti kila wakati na watu kumrushia maneno mengi, yengine yakiwa ya kejeli, lakini mengine pia yakiwa ya kashfa na matusi mazito, lakini yeye amekuwa akifunga masikio yake na kusema kwamba endeleeni kufanya kile kitu ambacho nyinyi mnaona ni sawa kwa upande wenu na mimi naona sawa kwa upande wangu. Lakini kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, naweza nikasema kila mtu anatamani, na nimejaribu kufuatilia moja posti zote ambazo nimekuwa nikiziposti kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Mashabiki wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba Zari na Diamond ni watu ambao walikuwa wakiendana, na hivyo wangependa zaidi wawili hao waweze kurudiana kwa kile ambacho wanaamini kwamba Zari ni mpambanaji, Abdul Nasibu pia ni mpambanaji kama alivyo Zari. Kwa hivyo wangeona moja kwa moja kungekuwa na kitu ambacho kingezalishwa nje ya kile ambacho walichonacho sasa. Na ninavyozungumza kwa sasa naweza nikasema wawili hao, kwa tukichukulia ukanda wa nchini Tanzania, Diamond Platnumz ana followers zaidi ya milioni 8.5, lakini Zari the Boss Lady akiwa ana followers zaidi ya milioni 7. Kwa hivyo unaweza ukagundua hakuna mtu aliyefikia kiwango hicho kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo wawili hao wamekuwa na ushawishi mkubwa zaidi, na pia vile vile na naweza nikasema kwa wasanii imekuwa ni kitu cha kawaida, lakini Zari si msanii wala hajihusishi na masuala yoyote yale ya sanaa.
Lakini amekuwa na ushawishi mkubwa kiasi hicho. Kwa hivyo unaweza ukagundua kwamba bado watu wa jicho lao la kuona kwamba Diamond Platnumz mwanamke aliyekuwa akimfani Zari the Boss Lady, mawazo yao na malengo yao hayapo nje sana. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV ili uweze kupata matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kila siku ndani ya masaa 24. Bye bye.